My name's Isaac Mutisia Mwasa, and I'm the coordinator of the Mathare One Stop Youth Center in Nairobi, Kenya. We are working together with UN Habitat and Habitat Norway to fight COVID-19 in the Mathare informal settlements in Nairobi, Kenya.
Ile chati ile ya kunini? Ya kuchana kama mnaona, sio?
Nipige na tei yangu.
Sawa.
Tei hiyo. Kamwe. Mimi nimeenda Mayolo.
My name is Peter. I'm a Nairobian, and I love for Nairobi people, even globally people, I love for them all. There is a coronavirus that came to affect humans. It's a respiratory disease that affects the breathing system, causes symptoms like headache, difficulty in breathing. How can we protect ourselves from the scourge? By becoming methodical, washing our hands, sanitizing our hands, and becoming clean all the time. It has affected the economy, causing market distortions and economic disruptions. It is calculated that before we wipe out the scourge, 1.1 of the global GDP will be wiped. But there is a protective method whereby prevention is better than cure. If we take those measures, we shall promote global health and public health for the good of the people.
My name's Ronnie Chagira. I'm a resident here at Mlango Kubwa, and as you are seeing here, we have set up a structure to help our residents here to wash their hands to avoid this coronavirus. And I want to thank the UN Habitat for enabling us to have this structure. Thank you. God bless you.
We are currently in the second wave of the virus, with the cases increasing exponentially each day. Since March, we have set up stations to offer hand washing, free masks, and public health information. Recently, we brought on a gender outreach worker to offer support to women facing increased violence, and a children education worker to offer schooling through e-learning in our technology center to those who cannot go to school. Lastly, we have improved the livelihood of youth through the expansion of our recycling program.
My name is Gary Wonderkid from Mlango Kubwa. I'm one of the assistants here trying to get people to be sanitized. As you can see, this is an initiative by the Norwegian Embassy, and we are very happy about it. We like what they are doing. A lot of people are getting sanitized, and that's a good thing. So, like, we are hoping for more. Like, it's not enough. You can never do enough. So.
1 billion people live in slums globally. Mathare is the second largest slum in Nairobi, Kenya, with over 500,000 people live here. We all live very close together. The population density is over 65,000 people per square kilometers. Most people in the Mathare slums are very poor. We face many challenges such as lack of access of good housing, running water, sanitation and jobs. In Kenya, we learned this week that over 1 million young people lost their job in the first 3 months of this year due to COVID-19. Over 70% of the population in the slums of Nairobi are under the age of 30.
Kwa majina naitwa Mary, mkaaji wa Mathare.
Hii corona imetuaffect sana sana sana, saidi ya chakula, chakula hakuna, watoto wanateseka, kazi iliisha. Nilikuwa nafua, saa hii sipatangi kibarua ya kufua, sasa nakaa tu hivyo tu, hakuna kitu yenye inapatikana kwa sasa.
Fungiwa kwa keja bila chakula jo ni noma. Juu bado hakuna mtu huku ghetto anakuletea hii chakula. Hakuna, lazima unatafuta muhimu bado. Wanafaa bado wanaangalia hiyo. Si kutuambia tu tukae kwa nyumba na hatuna kitu ya kukula.
Majina naitwa Jessica. Mi mkiniona hivi yenyewe hii changa ya corona imetupeleka mbaya sana. Rent tumefungiwa nyumba, chakula ni shida, kazi hakuna, tunahangaika wakati wa corona. Tunaomba kazi zirudi, corona iishe, na watoto tena wameteseka kwa kijiji. Hawa watoto ndio hao wamekuwa chokora, watoto hawana maisha mzuri, masomo imerudi nyuma. Wenyewe wamama hatuna mbele wala nyuma, tuko tu kwa tumekaa mtaani, kusaidiwa hatuoni. Wakati wa corona njaa ndio hiyo, hatuoni msaada yeyote. Tunaomba serikali mtusaidie wakati wa corona.
Osha mkono.
Kuikaribia mtu ni shida. Ukienda mahali kuna mtu hajavaa mask ni shida. Sasa hata saa hii mi niko hapa napika chapati, nimevalia mask. Kwa hivyo kila mtu ajichunge na ajue coronavirus iko serious.
Because of the poverty in our community, it's very hard to stay at home, keep social distance, and wash our hands. Our homes are very small, our streets are congested, crowded, and access to clean water and soap is limited.
Mimi naitwa Peter na niko hapa Mathare. Watu hapa unajua tunang'ang'ana tu hivyo, unajua hatuna uwezo, lakini tunajaribu jaribu jaribu tu hivyo tuone kama tunaweza weza. Na shida za hapa na pale tu hazikosi hivyo, lakini tunajaribu kung'ang'ana kama watu, si ndio tuone kama tunaweza lea familia. Unajua si watu wenye tuko hapa tuseme kama hii vile tunasikia watu wanasaidiwa. Kuhusu ugonjwa iko, sisi hatujapata msaada. Lazima sasa tunang'ang'ana, tunataka kujitafutia, lakini tunajaribu kukimbiza, lakini tunang'ang'ana hata sasa tunashindwa, tusaidie ndio tuone tunaweza jisaidia aje. Hapa mazingira ni mabaya. Maisha duni unaona pia tunakaa. Nyumba zenye tunaishi unaona. Usaidizi wa upande wa nyumba, kuna watu hawajiwezi, wanafungiwa manyumba, wanalala nje. Sasa tunashindwa, serikali inaweza kutusaidia aje? Kama sio wakaaji wa Mathare.
We have started a program of providing 100,000 face masks and to provide to the people of Mathare. The 10 krona that it costs to make a mask will provide a slum-friendly way for people to social distance themselves, while provide jobs for women who make the masks.
Naitwa Jennifer Akinyi Oku. Kusona manguo ni kuna almost 25 years, na mask tumeanza kusona wakati hii corona imeanza, wakati sasa ilikuwa watu wavae mask, ndio ikakuwa ni lazima watu wavae mask, ndio tukaonelea tuanze kusonea mask hapa. Watu wananunua Ni kitu inaenda kabisa, kwa sababu ni lazima mtu asipovaa mask ni rahisi sana mtu kupata ugonjwa, na mask inazuia. Ile kitu ilikuwa sasa inatusumbua sana, tulipata kitu kama elastic. Ni ngumu kupata kwa sababu tunatafuta na tunaikosa, sababu watu ni wengi ambao wanashona mask, so ilikuwa inafichwa. Hata ile tulikuwa tukinunua mwanzo kwa shilingi 120, imefika mpaka tunanunua 200 na 300. Kwa muda ya corona, inaweza advise watu wafuate sheria vile tunaambiwa na government, to keep distance, kuvaa mask. Tukifuata hizo maagizo, naona tutatoboa.
One thing we have realized is very important is that we have provided the community with information to fight the virus. Working with UN-Habitat, we have begun the geospatial mapping of critical infrastructure in the community, such as places to access water and health centers, to name a few. The working is done by youth from the community who are trained by organizations such as Spatial Collective, a private sector organization that is a leading global expert in the field.
Mimi ni affect kwa juu mimi nimezoea kufunzwa na walimu. Sasa unajua nikiwa mtaa si rahisi usome. Kui prevent watu sana sana watu wavae gloves na bado hawa watu wa street, hawa street boys hivyo juu hawezi pata do ya kununua mask. Kama serikali bado inaweza kuja ya provide.
Bon. Oh. Na baadaye kishada.
Naitwa Brian, anaambia watu waoshe mkono, wakae safe na ndio tu avoid corona.
Mbona angalia kamera. Angalia TV huko. Mwambie yo man, weka hizi vidole hivi.
Mathare Roots is one of the youth-led groups who host the stations. They are also experts in painting murals. They have increased world-famous mural promoting COVID-19 prevention. Murals are an important way to educate our community, as many people have limited access to prevention information. And this is done in a big and a beautiful way. Mathare Environmental and the Youth-Led Coalition are committed to stopping the spread of COVID-19 in our community with UN-Habitat and partners in the private sector and civil society. We have created a team that has been very successful to date in slowing the spread of the virus. We cannot let up. We must remain vigilant and committed to assure that the people of Mathare stay safe throughout this pandemic.